Mambo kazi ya chama yetu ni kusikiza ground, si ndio? Tusikize ground. Tusikize ground. Sasa hapa Kiambu munasemaje? Ati munasemaje? Kiambu munasemaje? Kiambu munasemaje? Ate murauga atia? Ate murauga atia? Kiambu murauga atia? Ate? Ate atia? Harambee! Harambee! Wewe Ruto wewe! Wewe Kasongo! Wewe Kaongo! Wewe Zakayo! Wewe mwizi! Wewe muuaji! Wewe mtu ya Singapore! Mtu ya Vision 20! Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende, aende, aende? Haya, vuvuzela. Haya. Vuvuzela kidogo. Mliona pale Ol Kalou? Nĩmũronire Karau? Nĩmũrakenire? Kũu kũreragwo harambee, andũ makauga tũtikendia rũrĩrĩ. Andũ makauga atĩa? Tũtikendia kĩ? Ndauga harambee, muge tũtikendia rũrĩrĩ. Kĩmani wa Ichũgwa gakonia kaigua harĩa karĩ na wa makeki nĩguo na ndia rũrĩrĩ. Ndauga harambee muge na njĩra nene mũno, tũtikendia rũrĩrĩ. Harambee! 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 Inyuĩ tũkũnia. Ndauga inyuĩ tũkũnia mũkauga tũtikendia rũrĩrĩ. Inyuĩ njũnandara. Inyuĩ ndia rũrĩrĩ. Harambee! Basi Kiambu nimefika. Vuvuzela tafadhali. Vuvuzela tafadhali. Vuvuzela tafadhali. Mimi nimefika hapo watu ya nyumbani. Riggy G yako nyumbani, hapana yuko nyumbani. Riggy G yako nyumbani, yako nyumbani. Kusema ya kwamba safari ya kufukuza Kasongo aende nyumbani imeanza rasmi hapa katika kaunti ya Kiambu. Manake harambee, manake wewe vuvuzela kidogo. Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani ameleta uhuni Kenya? Kasongo aende asiende? Sisi watu ya Kiambu nataka niseme, vuvuzela kidogo tafadhali. Nataka niseme ya kwamba tangu katiba mpya ya 2013 hakuna rais amechaguliwa bila kuungwa mkono na watu wa Kiambu County. Na nimekuja hapa kwa sababu Kiambu County tuko na kura 1.7 million, na Kiambu ikiamua Kasongo ataenda nyumbani, ataenda nyumbani. Kiambu imeamua, haijaamua? Kiambu imeamua, haijaamua? Mimi nasema, ngoja vuvuzela kidogo. Ngoja kidogo. Mimi nasema nikiwa hapa nyumbani, mimi ni mwanafunzi wa political science. Mimi nimeketi Wamunyoro, nimepanga siasa ya Kenya na nimekuja kuona ya kwamba ndio Kasongo aende nyumbani, lazima tukusanye kura yote ya Kiambu 1.7 million ya kupeleka Kasongo nyumbani. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Harambee! Watu ya Kiambu, ngoja kidogo, ngoja vuvuzela tafadhali. Tumepima kaunti tano, kaunti tano ambaye ndio gumzo, ndio nguvu ya Riggy G.
Na hizo kaunti tano tukisanya kura yetu, Kasongo ataenda nyumbani. Namba moja ni kaunti ya Nairobi ikiwa na 2.7 million votes. Namba 2 katika Kenya wingi ya kura ni kaunti ya Kiambu, 1.7 million. Namba 3 ni kaunti ya Nakuru ikiwa na 1.1 million votes. Namba 4 ni kaunti ya Kakamega, kura milioni 1. Ya tano ni kaunti ya Meru, kura milioni 1. Ukipiga hesabu
Hiyo ni kura zaidi ya milioni 7.
Hiyo ni kura
Na Murang'a bado, Nyeri bado, Kirinyaga bado, Nyandarua bado, Embu bado, Laikipia bado. Riggy G atakuwa rais, atakuwa. Riggy G atakuwa. Wangapi wanasema Riggy G atafuta kiti ya rais wa Jamhuri wa Kenya? Harambee! Harambee! Ya mwisho ndio nimalize, ngoja kidogo. Hapa niko na vijana wangu, wale niwelete. Mimi sina maneno, vijana wangu ndio wako na maneno. Mnataka vijana? Ndio nimalize, nipatie vijana, nipatie vijana wangu. Tuonire thina nĩgũthiĩ ũhiki na ngari yene, twakinya rũĩ tũkĩrwo tume nĩ Kasongo. Rĩu nĩ tũrebangire, tũrathondeka ngari itũ, nyũmba itũ, hinya witũ, mwĩgito witũ, rũcio rwitũ, kĩama gitũ gĩa gũcaria thirikari gĩtagwo DC. Nĩguo. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP. Harambee! Kiambu hoi! Shida yetu, ngoja kidogo vuvuzela, ngoja kidogo. Wewe vijana ya vuvuzela, mimi napenda nyinyi, lakini ngoja kidogo, ngoja kidogo vuvuzela. Shida yetu hapa Kiambu ni wasaliti wa jamii yetu na watu ya Kiambu. Wale wasaliti waliuza sisi kwa Kasongo.
Wale walishikana na Kasongo kuuza watu ya Kiambu na yeye kuhangaisha watu ya Kiambu. Hawa wasaliti wanachukua pesa
kazi ndio wame
simama na Kasongo kuma watu, kuua watu na kuharibu mali ya watu ya Kiambu. Mimi nataka tukubaliane, Kasongo akienda nyumbani, wasaliti wote wanamfuata waende nyumbani. Tumekubaliana? Kwa hivyo ngoja kidogo, nataka nikiwa hapa Kiambu, ngoja vuvuzela kidogo, ngoja kidogo. Nataka nikiwa hapa Kiambu leo, headquarter ya county yetu, tutangaze Operation Fagia ya kumfagia wasaliti wote na takataka ya siasa. Nikisema harambee, mseme fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wheelbarrow, Kimani Ichung'wah, wa Machukuru, wa Makeki, Machua, Kahangara, Kirago, Kawanjiku, Kururia, Kagombe, Koimburi, Alice Ng'ang'a, waende wasiende? Na Kasongo, na Kasongo, wangapi wanasema Kasongo afagiliwe? Na Andũ aitũ, ngoja kidogo. Andũ aitũ, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Kasongo rĩ, ndĩmũtindĩke, ndĩmũtindĩke, ndĩmũtindĩkĩte, ararora ta anyitĩtwo nĩ mũtego nĩguo na ndikũmũtigithia, no tondũ nĩ mũndũ mũrũrũ rĩ, kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ: niĩ njũkire mũtongoria wanyu, ndanyita rwathatha rĩ, nĩ mũkũmĩrĩria mateke.
Nĩ mũkũmĩrĩria mateke? Andũ aitũ ndanyita rwathatha, nĩ mũkũmĩrĩria mateke? Nĩ aigana marauga nĩ mũkũmĩrĩria mateke? Rĩu andũ a Kiambu, ngoja kidogo, ndĩrenda njokie ngatho cia mwanya kũrĩ andũ a Kiambu. Andũ aitũ othe arĩa mwathurire nĩ magũrirwo nĩ Kasongo, makendia rũrĩrĩ na makendia andũ a Kiambu. Matwatigirwo na mwanake ũmwe tu waugire ndangĩendia rũrĩrĩ, seneta wa Kiambu Karũngũ wa Thang'wa, Karũngũ wa Thang'wa. Nĩ njamba kana ti njamba? Nĩ njamba kana ti njamba? Apewe asipewe? Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ na gĩtĩo, mũngĩtĩkĩra mũndeithie mũkindĩre Karũngũ wa Thang'wa acoke wĩra andeirie, nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ aigana marauga Karũngũ akindĩrwo, Karũngũ akindĩrwo? Rĩu ndĩrenda kũmũrehera, ngoja kidogo, ndĩrenda kũmũrehera kĩmwana kĩrĩa ndĩrarera gĩa kũgitĩra rũrĩrĩ, gĩtetigagĩra, kĩmwarĩrie na gĩtwarithie mũcemanio ũyũ gĩone ũrĩa gĩgũtwarithia. Nĩguo nataka tumkaribishe Seneta wa Nyandarua, Mheshimiwa John Methu.
Basi Kiambu oye! Kiambu oye! Kiambu oye! Kiambu oye! Kiambu harambee! Kiambu harambee! Kiambu harambee! Ngoja mtu ya vuvuzela. Ngoja mtu ya vuvuzela. Ngoja mtu ya vuvuzela. Ukiona mtu ako karibu na wewe ameshika vuvuzela, mwambie acha nisikize ground. Si namna hiyo? Kiambu oye! Kiambu oye! Kiambu harambee! Kiambu harambee! Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Wacha nione tunasema aende, aende, aende. Hey! Hey, Kiambu! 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 Mumage ũguo. Mũkorwo mũrĩithi ũguo. Gũkũ nĩ Kiambu. Nasema mtu ya vuvuzela. Bas, tosha. Mimi nataka niwashukuru sana watu wa Kiambu. Niwashukuru sana kwa sababu kwanza ya kutokea sana kupokea kiongozi yetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na mimi nataka niwaambie na niseme kwa haraka sana, mimi ni John Methu. Kiambu oye! Mnanijua vizuri? Mnanijua vizuri? Mnanijua vizuri? Wewe mtu vuvuzela tuko sana. Ngoja relax. Nitakupatia nafasi ya kupuliza vuvuzela. Ama hebu puliza vuvuzela yako, mtu ya vuvuzela, puliza vuvuzela, vuvuzela. Haya, tosha. Tosha. Kiambu oye! Kiambu oye! Sawa. Si umepuliza vuvuzela yako? Sasa sikiza. Ndio twende sawa sana, twende haraka. Mimi ndiye John Methu, Senator wa Nyandarua. Mnaniona vizuri? Mnanijua vizuri? Mliniona Ol Kalou? Mliniona Ol Kalou? Niliwajua Ol Kalou, nilisukuma sikusukuma. Niliwashinda sikuwashinda. Tulimfukuza sikumfukuza. Nilikutana na Kasongo mimi mwenyewe pale Ol Kalou, nikamwangalia kwa macho, nikaona ndio huyu, nikamwangalia kwa macho mimi mwenyewe, nilimwangalia sikumwangalia, nikamwambia wewe Kasongo, wewe, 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 Ninakuheshimu lakini Kiambu ninakuheshimu lakini kare Ngai nĩ Ngai no tũheaga irio no tũmatũhirie atĩ bebe harusi yetu kĩrĩa ũraheaga aendia ciende na tunalia Kasongo atiriri, na mimi nataka nimalizie, niambie huyo mtu anaitwa Murkomen, niliona unajibizana na kiongozi yetu. Kiongozi yetu anaitwa Rigathi Gachagua. Mimi nataka nikwambie wewe Murkomen, wewe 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 wewe, utafute mtu wa rika yako ujibizane na yeye. Wewe Murkomen, kama unataka kutisha mtu Kenya hii, ukifika nyumbani wewe utishe bibi yako. Ni kweli au si kweli? Niliambia huyu Murkomen, ngoja vuvuzela. Niliambia huyu Murkomen, kwa sababu umeoa mtu anaitwa Wanjiru bibi yako, ukienda nyumbani mwambie akutafsirie. Mimi nakwambia leo nikiwa Kiambu, nongomerie tak olioga tumukire njoke kububu na nguburaci olioga tuike bataraitha. Kiambu oye! Kiambu oye! Jambo la mwisho, jambo la mwisho, mimi nataka niwaambie, ati nirudie, ngoja. Jambo la mwisho, mimi nataka niwaeleze watu ya Kiambu. Ndĩrenda ndĩmũrie andũ aitũ a Kiambu, na ndĩmũtherie mũno andũ aitũ a Kiambu. Mũthuri ũyũ wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ, nĩatindĩkĩte kana ndatindĩkĩte? Nĩarageria kana ndarageria? Nĩakinyĩte gũtuĩka mũthamaki wa bũrũri wa Kenya? Nĩakinyĩte gũtuĩka mũthamaki witũ? Wacha nione watu wa Rigathi Gachagua, watu wa Rigathi Gachagua, watu wa Rigathi Gachagua. Na ndio maana mimi nasema sisi kama chama yetu ya DCP, kazi yetu ni kuuza chama yetu. Wewe kama uko na chama yako, kuja uza chama yako. Niguo kana tiguo? Hapa Kiambu mtachukua gavana wa chama gani? Hapana, mimi sijasikia. Hapa Kiambu gavana ni wa chama gani? Seneta ni wa chama gani? Women ni wa chama gani? MP ni wa chama gani? MCA wa chama gani? Kwa hiyo sisi kama chama tumesema hiyo watu yote walikuwa wanasumbua sisi ambao waliuza Rorere. Mimi nikisema harambee unasema fagia. Harambee! Weka mkono juu ndio waone. Harambee! Harambee! Kasongo, Ichung'wah, Mashua, Wamurang'a, Kawanjiku, King'ara. Nani amebaki? Nani amebaki? Ati nani? Kagombe. Nani amebaki? Nani? Kururia. Nani amebaki? Nani? Koimburi. Nani amebaki? Nani? Nani? Oh, Soprano! Soprano! Dera, tuthikanĩrĩrie andũ a Kiambu. Nataka niwakaribishie kiongozi ambaye tunasaidiana na yeye na andũ a Kiambu ma ndĩmũcokerie ngatho ma nĩ ũndũ wa gũtũthurĩra seneta mwega, nĩ ũndũ wa gũtũthurĩra kanda njamba. Arũme arĩa angĩ a Kiambu maticio nĩ Kasongo maikirie mũting'oe gatagatĩ ga magũrũ. Mwanake ũrĩa weyũmirie mana seneta wanyu nĩekĩte wega, nĩekĩte wega, nĩekĩte wega. Karũngũ wa Thang'wa ingĩmũria andũ a Kiambu rĩ, ta mũrata wake rĩ, rĩrĩa tũrarĩ Karau, Karũngũ wa Thang'wa ndĩramũheire wondi ng'ima aratũrehera kura gĩcunjĩ kĩa 90%. Nĩarageririe, nĩarekire wega, nĩ mũthigari mwega wa rũrĩrĩ. Nataka niwakaribishie seneta wetu wa Kiambu, Seneta Karũngũ wa Thang'wa. Hey, wewe kama unaniona, salamia, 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 salamia mimi. Kiambu oye! Kiambu
Ya vuvuzela. Hebu tupige vuvuzela. Hey, hey. Hebu piga! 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 Haya basi. Hapo sasa. Hapo sasa. Haya basi. Ah, si na wewe usikie boss. Si hata na wewe usikie. Si tumewapatia nafasi. Si basi mtupatie nafasi. Na wengine tusikie wakipiga nduru. Sababu lazima tupigie watu nduru hapa. Tondu Rigathi wa Gachagua nĩ ahũrĩtwo mũno na inyuĩ mũkĩrũgama nake na arĩa mamũhũrire atĩ rĩu marenda kũingĩra DCP mayao, atĩ Ichung'wa arenda gũka DCP, atĩ Machu arenda gũka DCP, ai atĩ Gathoni wa Mũchomba arenda gũka DCP. Wewe ithuĩ tũramera ndũngĩrĩa gwa Kasongo ũthiĩ ũkamĩe kwa Rigathi Mayao. Hapana, hapana, kũrĩa ũrarĩire wĩke atĩ ile tiguo simama ndio hao wale wameishi kwa Kasongo wakae huko, simama ndio hao. Na ndio maana tunatangaza, sababu sisi sijui kamera ile Kasongo anaangalia ni gani, ni hii ama ni ile? Ni ile. Nasikia Kasongo amesikia Rigathi Gachagua ameingia Kiambu, amekatisha mkutano yake, amerudi State House, ameitisha mahindi na chai. Sasa anaangalia YouTube aone Rigathi anasema nini Kiambu. Sasa nataka sisi wote, kama uko na kidole, nataka ile kamera uangalie mbele Kasongo wewe, wewe Kasongo wewe, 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 wewe. Hapa ni Kiambu na tunasema tunakupeleka nyumbani. Manga mũndũ ũcio nĩ athumbũrĩte ithuĩ, nĩ atũthumbũrĩte, agathumbũra Riggy G, agathumbũra nginya ithuĩ andũ a Kiambu. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Wewe Kasongo wewe, si ndio hiyo ya mwisho? Na nataka tukubaliane, sababu sisi wote na nikio ndaria na Gĩthweri, ndio Kasongo yeye mwenyewe asikie vile nasema. Wako sawa hao. Ndio maana nasema na nataka msikie, manga nĩtũrumetwo mũno mayao, nĩtũrumetwo ta Gĩkũyũ. Yule SG wa chama cha UDA anaitwa Hassan Omar alitukana sisi akatuita cartoon ama vikaragosi. Nĩmwetirwo cartoon kana mũtietirwo? Nĩmwetirwo kana mũtietirwo? Yule Duale ametuita mafisi, si ndio hiyo? Ametuita mafisi, si ndio hiyo? Rĩu ũmũthĩ tũrenda gũtangatha, tathikĩrĩria, it is a Kiambu declaration. Tũraiga nĩ tũrumetwo mũno na tũtigwĩtĩkĩra kũrumwo rĩngĩ, na mũndũ wa mũico kũrumwo akeita no Lucy, tiguo? Mũndũ wa mũico kũrumwo Mũgĩkũyũ akeita nĩ Lucy, tiguo? Lucy ũcio weitire etwo nĩ mũthuri wema amenye wothe. Ithuĩ tũtireita. Kasongo, tunakungoja pale 2027. Nimalize nisimalize? Wacha nimalize na kusema hivi na niongee Kiswahili. Wewe kamera, angalia hapa. Wewe unaangalia wapi? Lazima tunaongelesha wale watu ambao tuko nao United Opposition, sababu kuna wale wameanza kuleta mchezo ndani ya kazi, si ndio hiyo? Si mumeona leo tunauliza Riggy G, na Riggy G anasikiza sisi kama maaskari wake, kama masoja wake. Leo hata tunatoa amri kwa Riggy G mwenyewe, tunaambia Riggy G, next time ukiongea na watu about coalition, about presidency, you should only talk with party leaders only, si ndio? Wewe kama ni pale chama ya Jubilee, Your Excellency Rigathi Gachagua, ukitaka kuongea na mtu ongea na Uhuru Kenyatta, huyo ndio party leader. Kama ni chama cha Wiper, ongea na Kalonzo Musyoka, huyo ndio party leader. Kama ni chama cha DAP-K, ongea na Wamalwa, huyo ndio party leader. Kama ni chama cha Martha Karua PLP, yeye ndio party leader, ongea na yeye. Hawa wengine tunawaachia viwango vyao. Katika chama chetu tuko na deputy party leader anaitwa Cleophas Malala. Huyo Cleophas Malala, sasa wewe tumekuachia ma deputy party leaders, ongea na Kindiki. Wewe Cleophas, wewe tumekuachia ligi yako ni Kindiki. Wewe Cleophas Malala, tumekuachia ligi yako, ongea na Matiang'i. Huyo huyo chini ako huko. Zii ndio tunasema hivyo. Simama ndio hayo. Tuthome mohoro. Turekie. Na ithe gĩtige tungati. Kũrĩa Karau. Ithe matiratwarithirie gĩtĩo. Marathika kĩama kĩa UDA. Tũinĩre kĩama kĩa UDA karwĩmbo kamwe. Rekei tũkĩinĩre. Rekei gĩkahurũke, tigai gũkĩrĩrĩra rũrũ nĩ rekei tũthome mohoro kũringana na ũrĩa maratũkinyĩra. Nĩ mohoro kuma Kiambu Town ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo wa Thang'wa. Aikari a Kiambu County ũmũthĩ nĩ matangathĩra mũtongoria wao Rigathĩ wa Gachagua atĩ atua kwaranĩria na ũhoro wa coalition aranĩrie tu na ma presidential candidate kana party leaders a ciama. Tumekubaliana hiyo? Oro kahinda-inĩ kau andũ a Kiambu nĩ mera Rigathĩ wa Gachagua tũthiĩ na mbere na gũkũmithia William Ruto, tondũ ona William Ruto angĩriũkia Dedan Kimathi no tũkamũinũkia. Mambo ni hayo. Asanteni sana, nawapenda sana, asanteni sana.
Huyu kijana ako sawa, yuko sawa. Karungo ako sawa, yuko sawa. Ako sawa, yuko sawa. Apewe asipewe. Ainuliwe asiinuliwe. Wacha tunasema ainuliwe, ainuliwe, ainuliwe. Thank you very much. Nataka ngoja vuvuzela, ngoja. Ngoja vuvuzela. Ai, ndio mume mukenie muno. Nataka niwakaribishie Deputy Party leader wetu wa chama, Mheshimiwa Cleophas Malala.
Kiambu oye! William Ruto aende asiende? Mimi nimesikia kwamba William Ruto ako na mpango ya kumaliza watu wa mlima. Alianza na kuongeza ushuru na kuharibu biashara za watu wa mlima. Vile alimaliza hapo, akaamua kuleta pombe haramu imalize vijana wa mlima. Sasa hivi William Ruto ameamua amalize kiongozi wa mlima ambaye ni Rigathi Gachagua. Mimi nataka kuwaomba watu wa mlima mushikilie Riggy G, kwa sababu dawa ya Kasongo ni huyu Rigathi Gachagua. Mliona juzi Riggy G anajua siri zote za serikali. Kabla Kasongo aongee, Riggy G ameshatambua. Jana amesema pale kwamba kuna polisi wawili ambao waliua yule daktari wakampiga risasi, na hao polisi ni wa pale Kikuyu Police Station. Mkubwa wa DCI ametoa hizo majina za wale polisi ambao waliua wale watu pale Kikuyu, na hao polisi ni kabila ya Murkomen. Sasa DCI anasema ati huyu Riggy G ndio anajuana na wale wakina Chebet na wakina Kipchirchir ambao waliua watu. Tunataka tutunze huyu Riggy G. Nataka nikisema Riggy G mnasema shika ground. Riggy G! Riggy G!
Tembea Kenya nzima, yule mtu anaweza toa William Ruto kwa kiti ni huyu Rigathi. Na mimi kwa niaba ya jamii yangu, jamii ya kutoka kule Western Region, mimi naenda kukaa chini na ndugu yangu Edwin Sifuna akuje ashikane na Riggy G, tutoe huyu jamaa hapa. Nilete Sifuna nisimlete? Nataka nikisema Edwin mnasema Sifuna. Edwin! Nikisema Riggy G mnasema Sifuna. Riggy G! Riggy G! Hao majamaa wawili wakishikana, si tumemaliza game? So kwa niaba ya jamii ya Waluhya, ningependa kusema kwamba hii serikali ya huyu jamaa tumepe